Tayib, fama kanu liyuminu bima kadhabu man qablu. Anasema hawa waliokuja baadaye wakapelekewa mitume, fama kanu liyuminu, hawakuwa wenye kuwaamini mitume hao, hawakuwa wenye kuziamini dini walizoambatana nazo, bima kadhabu min qablu, kwa sababu hao mitume wenyewe walishawakataa. Huwezi kumkataa mtume ukakikubali anachokisema, ukaukubali muujiza anaouleta. Kwa hivyo waliwakataa kwanza mitume, hata walipodai leteni miujiza, na miujiza nayo waliikataa kwa sababu mitume wenyewe waliwakataa mwanzo. Tayib, fama kanu liyuminu bima kadhabu min qablu, hawakuwa watu hawa waliopelekewa mitume wenye kuamini bima kadhabu, kwa sababu ya kule kukadhibisha kwao, min qablu, kabla hata ya hiyo miujiza. Ai ma kanu liyuminu bima jaatuhum bihi rusulu litakdhibihim iyahum, kwa sababu hao makafiri waliwakataa hao mitume kabla majiatihim bilmuujizati, kabla ya kuwaletea ile miujiza, wa baada majiihim biha, wakawakataa na baada ya kuwajilia na miujiza. Fahaluhum wahidun fil utuwi wadhalali. Kwa hivyo makafiri hao na makafiri wa leo hali yao ni moja katika upotevu na jeuri na kibri cha kukataa amri za Mwenyezi Mungu, hawatofautiani. Na kwa maana hiyo ndiyo akatwambia Mwenyezi Mungu isitokee watu wakajiamini kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu haitaweza kuja ikiwa usiku umeingia, au adhabu ya Mungu haitaweza kuja ikiwa mchana jua limedhihiri. Mwenyezi Mungu anaweza akaleta adhabu zake wakati wowote kwa sababu watu wamekataa miongozo yake. Tayib, kadhalika subhanahu wa ta'ala anasema kadhalika, ay mithlu dhalika tabi'i shadidi, kama tulivyogonga mihuri ya upotevu hapo kabla, yatba'u Allah, ndivyo Allah tabaraka wa taala atakavyoendelea kugonga mihuri ya upotevu ala kulubil kafirin, katika nyoyo za wale wenye kupinga maagizo ya Allah. Ay mithlu dhalika tabi'i shadidi almuhkami natba'u, tutaendelea kugonga mihuri ya upotevu ala kulubil kafirina, katika nyoyo za makafiri. Fala yakadu yuathiru fihim nudhuru wal ayatu, kwa sababu hiyo basi haitakaribia maonyo na aya na dalili na mawaidha mbalimbali, hayakaribii kuwanufaisha watu. Ukiona Qur'ani inasomwa, mawaidha unapewa, dhikiri unakumbushwa, hadithi unasomewa, maneno ya Bwana Mtume, bado moyo wako mgumu, ebu nenda kajiulize sana, jiulize mara nyingi sana, itakuwa liko tatizo ambalo wewe unalo. Ndiyo maana Qur'ani kwako haina nguvu ya kuweza kukuathiri. Lakini lau ungelisimama na amri za Mwenyezi Mungu, lazima Qur'ani ingelikuathiri, kwa sababu anatuambia Allah, Qur'ani ina nguvu. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la raaitahu khashian mutasaddian min dhikrillah, ndio min khashyatillah. Naam, Watilka al-amthalu nadhribuha linnasi la'allahum. Hii mifano Mungu anatupigia, jabali likiweza kuchanika chanika kwa uzito na maana ya Qur'ani, iweje mwanadamu siku zote anasomewa aya za Mwenyezi Mungu zinaa haram? Iweje mwanadamu siku zote anasomewa aya za Mungu ulevi haram? Iweje mwanadamu siku zote anasomewa aya za Mungu kuhukumu bila ya kitabu haramu, lakini hata hajali wala hana wasiwasi, anafanya yale anayoyataka. Huyu mwanadamu huyu atakuwa ana tatizo. Rana fi qulubihim, lile doa jeusi ambalo Mungu huupiga muhuri moyo wa mtu aliyeikataa haki, ikafika mahala hata Qur'ani ikisomwa haifahamu tena. Kama tulivyosema, dunia imefika katika hatua ya kwamba mimi ninazungumza Kiswahili, wenzangu muliopo mbele yangu muna lugha tofauti tofauti, tunavaa vyombo vyetu, kila mmoja wetu lugha yangu mimi haitaingia katika masikio yake, bali kwake itaingia lugha anayoijua yeye. Na hivyo hivyo Qur'ani, twaweza tukakaa katika darasa hili kwa wingi wetu, lakini kila mmoja akaondoka na kile ambacho yeye kimefika katika masikio yake kulingana na kiwango chake cha imani na twaa au unafiki wake. Wangapi wanakwenda darasani, badala ya kufahamu kilichosomwa na mwalimu, yeye anaondoka na neno. Kama mwalimu aliteleza, basi yeye ndio itakuwa wimbo wake. Leo Shaharani kawazungumza akina fulani, kawazungumza akina fulani. Wewe neno hili katika dini yako linakusaidia nini? Hili kawazungumza akina fulani, hili wewe linakusaidia nini zaidi ya kucheka? Faida ya kwenda darasani wewe ni kucheka. Lakini ndivyo ulivyo, na kwa hivyo kilichokuja katika masikio yako kimekuja kulingana na vile wewe ulivyo. Kadhalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin, ay mithlu dhalika tabi'i shadidi almuhkami natba'u ala qulubil kafirina fala yakadu yuathiru fihim an-nudhuru wal ayatu. Wa fihi, na ndani ya maelezo ya aya, tahadhirun lisamiina, wanahadharishwa wale wanaoisikia Qur'ani alafu Qur'ani isiwaathir. Tayib, imekuja katika surati As-Saff, anasema subhanahu wa ta'ala, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, watu walipojiweka kando na haki, Mwenyezi Mungu akatia saini, kaeni huko huko. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, ukijifanya huna adabu, Mungu atakuweka katika kundi hilo hilo la wasiokuwa na adabu. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, Mwenyezi Mungu akaziacha zimili katika upotevu nyoyo zao. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hawapi hidaya watu ambao ni mafasiki, walioamua kutoka katika haki wakati wanaijua kuwa hii ni haki. Mungu hawapi hidaya, hawapi hidaya. Pia subhanahu wa ta'ala akasema katika Suratul Munafiqun, anasema dhalika Huko kuachwa wapotee, huko kupigwa mihuri katika nyoyo zao, biannahum amanu, ni kwa sababu waliamini kwa midomo yao, thumma kafaru, kisha wakakufuru kwa nyoyo zao na matendo yao. Fatubia ala kulubihim, pakagongwa mihuri rasmi ya upotevu katika nyoyo zao. Fahum la yafqahun, hawajui chochote. Hata ukiwambia Mungu anasema kadhaa, Mtume kaelekeza kadhaa, hawajui chochote zaidi ya kuvaa kanzu zao na kofia zao. Bas, hawajui, hawajui, hawajui Waislamu. Watu maadamu wameikataa haki, haki inasomwa, Qur'ani inasomwa, lakini watu hawaifahamu. Tayib, wama wajadna, subhana anasema hatukuwakuta liaktharihim, walio wengi wao, min ahadin, kuwa wanakumbuka makubaliano ya Allah na wao. Wengi katika walio duniani leo, Allah anatuambia hawakuti na yale makubaliano aliyokubaliana nao Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani yake, wa idh akhadha rabbuka, kumbuka Muhammadi alichukua mkataba Mola wako, alichukua ahadi Mola wako, alifanya makubaliano Mola wako na watoto wa Adama alifanya makubaliano min bani Adama min dhuhurihim, wakiwa katika migongo ya wazazi wao, dhurriyatahum, kile kizazi chao, ala anfusihim, katika nafsi zao anazungumza nao, anawauliza an lastu birabbikum, mimi sio Mola wenu, mimi sio muabudiwa wenu. Qalu, wanadamu wakatamka bala, hapana, wewe ndiyo bwana wetu. Shahidna, sisi tunathibitisha kuwa wewe ndiyo muabudiwa wetu, wewe huna mshirika, wewe ndiyo unayestahiki taa yetu, tunathibitisha hilo. Mwenyezi Mungu anasema tulifanya hivyo antakulu yaumal qiyama, ili wanadamu wasije wakasema siku ya Kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, sisi makubaliano haya ya kukutambua kwamba wewe wahidun ahadun, ya kutambua kwamba wewe huna mshirika, ya kutambua kwamba wewe ndiyo muabudiwa unaostahiki, hatukuwa tunatambua. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu wakati anatuleta katika ulimwengu huko alichukua mkataba na kutuuliza, alastu birabbikum, mimi siyo bwana wenu nayestahiki kuabudiwa? Na imekuja hadithi al-Qudsi katika Sahihi Muslim, anasema subhanahu wa ta'ala, inni khalaqtu ibadi, mimi nimewaumba waja wangu hunafaa, katika ile uhanafia. Uhanafia ni sawa sawa na ile hadithi inayosema kullu mauludin yuladu ala alfitra. Kwa hivyo Allah anatuambia nimewaumba waja wangu katika hali gani? Hunafaa. Fajaatuhumu shaitanu, waja wangu hao wakajiliwa na mashaitani. Fajitalatuhum an dinihim, mashaitani wakawatoa na kuwaweka mbali na ile dini ambayo wameshazaliwa nayo. Waharramat alaihim ma ahlaltu lahum, mashaitani wakaja wakawaharamishia vile ambavyo niliwahalalishia wao, wakamfuata sheitani. Sasa ahadi hii ndiyo Mwenyezi Mungu anatusimulia hapa, wama wajadna liaktharihim, hatukuwakuta wengi katika wanadamu, min ahadin, hatukuwakuta na yale makubaliano ambayo tulikubaliana nayo. Mungu alikubaliana na sisi, lakini anasema si wengi waliobaki katika makubaliano hayo. Walio wengi wamemsaliti Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine Mungu kawapa ilmu waitumie na kuiendeleza dini yake, akawapa na nafasi za kuitetea na kuisimamia dini yake. Badala yake ilmu waliopewa na Allah wamemsaliti Allah. Ilmu waliopewa wanatengenezea kujaza matumbo yao. Nafasi walizopewa badala ya kuupigania Uislamu wanaipigania dunia na watu wao. Hiyo ndiyo yani kumsaliti Mwenyezi Mungu walikomsaliti. Kwa hivyo Allah anasema wama wajadna liaktharihim min ahadin wa in wajadna aktharahum, kwa hakika tumewakuta walio wengi katika dunia la fasiqin, wallahi ni watu waliotoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Jiangalie ahadi ulioahadiana naye Allah, unayo? Unayo ahadi hiyo? Inna aradhna al-amanata ala samawati, aya ikaendelea, fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Mwanadamu amechukua ahadi atamtii na kutekeleza amri zake Allah. Wewe unajionaje? Usimuangalie yule, usiniangalie mimi, jiangalie weye. Hizi ahadi ninazitekeleza, nimo katika hao wachache ambao Allah tabaraka wa taala amezungumza tuliowakuta na ahadi wachache. Wewe umo? Wama wajadna liaktharihim min ahadin wa in wajadna aktharahum lafasiqin, ay ma wajadna liakthari nnas min wafa'in lilahadi, watu wengi hawatekelezi ahadi. Bal wajadnahum kharijina, bali tumewakuta wako nje ani taati wal imtithali, hawako katika taa ya Mwenyezi Mungu na kufuata amri zake subhana. Iwe ahadi wanayoahidiana wanadamu kwa wanadamu, waweza mtu akaahidiwa, basi nikipata mimi mara hii mtakunywa maziwa, hamtakunywa tena maji ya mifereji, visima vyote nitafukia. Ikifika wakati wa kumuuliza yale maziwa vipi, litakuja balaa hapo uonekane wewe mkorofi. Ahadi ulitoa mwenyewe. Innal ahada tayyib. Bali subhana anatuambia walio wengi sio watekelezaji wa ahadi. Qala Ibn Kathir, wal ahadu alladhi akhadhahu huwa ma fatarahum alayhi, ahadi ambayo Mungu aliichukua subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake ni ile aliyowaumbia ahadi hiyo. Wa akhadhahu alaihim, akaichukua ahadi hiyo fil aslabi, katika migongo, annahu rabbuhum, kwamba yeye Allah ni bwana wao, wa malikuhum, na kwamba Allah ndiyo mfalme na mtawala wao wa haki. Allah ni malikuna, Mfalme wetu, mfalme yoyote yuko chini ya Allah, yeye ndiyo mfalme wa wafalme. La kushangaza, amri za wafalme za dunia sisi sam'an wa tawa, lakini amri za mfalme wa wafalme hazitekelezwi. Hilo ndiyo ajabu, hiyo ndiyo ajabu. Tayib, yeye ndiyo malikuhum fakhalifu fakhalafuhu, wakenda kinyume na amri zake Allah. Waabadu, wakaabudu maa Allahi ghairahu, pamoja na Allah wakaambatanisha na vitu vingine wakaviabudu, bila dalilin, wanaviabudu hakuna ushahidi wowote, wala hujjatin, wala hakuna hoja yoyote ya msingi, min aqilin, iwe hoja ya kiakili, wala shar'in, wala hoja ya kisheria. Hakuna kipengele cha hoja inayomfanya mtu amwabudu kwa mfano mwanadamu mwenzake. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa, kisha Allah anasema kwa kuwapendelea wakazi wa duniani kuongoka na kupata radhi zake Subhanahu wa ta'ala, baada ya kuondoka mtume huyu anamleta mtume mwingine, ili wanadamu wasije wakaikosa njia ya haki ya kuwafikisha katika radhi za Mwenyezi Mungu. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa, kisha baada ya muda kupita kwa mitume waliotangulia na kuondoka na nyumati zao, tukampeleka baada yao, tukampeleka mtume Musa biayatina, tukamuambatanisha pamoja na miujiza yetu na dalili zetu na hoja zetu. Tulimpeleka ila Firauna, tukampeleka kwa Firauni wa malaihi, na wale wakubwa wake, yani wale aliyowafanya watu wa baraza lake, waheshimiwa wenzake, watu walio na mamlaka, watu ambao wakisema Firauni anawasikiliza, ndio malai Firauna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhalamu biha, miujiza waliopelekewa na Allah kupitia Mtume Musa wakaikanusha, hawakuiamini, badala yake wakasema kuwa ni uchawi, badala yake wakasema kuwa ni uchawi. Allah anasema fandhur, angalia, ayuha samiu, zingatia ewe unayesikiliza darsa, zingatia vizuri mwana darsa, kaifa kana aqibatul mufsidin, vipi ulikuwa mwisho wa mafisadi? Mwisho wa mafisadi ulikuwaje? Bila shaka haukuwa mwema. Firauni na watu wake wakatolewa katika mamlaka na majumba yao, wakatolewa katika neema walizokuwa wanazitawalia na kuzisimamia. Mwenyezi Mungu akawachunga wote, akenda akawazamisha katika bahari, wakafa hali ya kuwa wanajiona. Huyo ndiyo Allah tabaraka wa taala, mfalme wa wafalme. Kwa hivyo nafasi yoyote utakayokaa, maana yake Allah anakwambia utakapokwenda kinyume naye, wala Allah hatokuwa na wasiwasi wa kukuchukulia hatua eti wewe uko katika nafasi fulani. Firauni alifika kujitangaza kuwa yeye ndiyo Mungu mkubwa kuliko hata Mungu wa Musa, lakini Mwenyezi Mungu fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, alafu akatwambia inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha. Ikiwa Firauni nguvu alizokuwa nazo Uwezo aliokuwa nao katika utawala wake, alipokwenda kinyume na Allah, Allah alimchukulia hatua. Seuze tena wengine, salama yao watu warudi katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Kwa nafasi yoyote utakayokuwa, amri za Mwenyezi Mungu uzitekeleze. Amri za Mwenyezi Mungu uzitekeleze, makatazo ya Mwenyezi Mungu uyaepuke. Ikiwa Mungu kasema wizi haramu, basi hata ukiwa katika nafasi gani, kuiba ni haramu na wewe. Ikiwa Mungu kataka watu wawe waaminifu, hata ukiwa katika nafasi gani, na kuiba na wewe ni haramu. Ikiwa Mungu kasema kusema uongo ni haramu, hata uwe na cheo gani na wewe kusema uongo ni haramu. Na utakaposema uongo Allah atakuchoma. Hata kama leo duniani hakutakuwa na mtu mwenye uwezo wa kukwambia hapo umesema uongo, lakini Mungu anajua umesema uongo, na iko siku Mungu atakutia mkononi kama alivyotia mkononi Firauni, alafu akasema inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa biayatina, ay thumma ba'athna min ba'di rusuli almutaqaddimi dhikruhum, wale ambao umeshatangulia utajo wao, tukampeleka Musa ibni Imran bilmu'jizati albahirati walhujaji satiati ila firauna wa malaihi, ay arsalnahu ila firauna, tulimpeleka kwa Firaun ambaye maliku Misra fi zamani Musa wa qaumihi, fadhalamu biha ay kafaru wajahadu biha dhulman wa inada, kwa dhulma na jeuri tu, sio kama kwamba hawakuamini kilichotokea kwamba sio jambo la kawaida. Waliikubali hii ni miujiza, lakini tukisema hii ni miujiza, Musa atakuwa kashatutupa chini, atakuwa kashatuangusha. Kwa hivyo badala yake wakaambizana, Musa na ndugu yako mmetujilia katika nchi yetu mukiambatana na uchawi, ili mututoe katika nchi yetu kupitia uchawi. Angalia, watu wamepelekewa ujumbe wa twaa ya Mwenyezi Mungu, akili yao wao, masikio yao imefahamika Musa anataka kuleta mapinduzi, kwamba watu wanataka kutolewa katika viti vyao. Watu hawataki viti vyenu, watu wanakuamrisheni mambo ya Mungu. Musa anawaambia hivyo. Fandhur, ndiyo Allah anasema zingatia maneno kama haya yasipite bure, ufanye tadabbur, uzingatie, utoke na kitu katika maneno haya. Ndio maana Allah anakwambia fandhur, ebu angalia kwa makini, kaifa kana aqibatul mufsidin, mwisho wa mafisadi ulikuwa mwema. Kama ulikuwa mwema na wewe kuwa fisadi, utaishi katika mfumo huo na utachukuliwa hatua hizo. Ai undhur ayuha samiu ma ala ilaihi amrul mufsidin, kile kilichorejea kwa jambo la hawa mafisadi adhalimina, kaifa agharaqnahum, vipi tuliwaangamiza, an akhirihim, hatukumbakisha hata mmoja wao, bimar'a min Musa wa qaumihi, wanazamishwa hali ya kuwa Musa na Bani Israila wanamuona Firauni na watu wake wanatapatapa kujaribu kuyakamata maji, labda watakuja nje, lakini Mwenyezi Mungu alishakadiria wao kuwa ni wenye kuangamizwa. Tumalizie. Wakala Musa, Musa alikuwa amezungumza na Firauni na watu wake, akasema ya Firaun, Ewe Firauni, inni rasulun min rabbil alamin, mimi nimekuja kwako, sikuja kama yule Musa uliyemlea. Nimekuja kwako hali ya kuwa nikiwa ni mjumbe ninayetoka kwa Mwenyezi Mungu, Bwana wa viumbe wote. Kwa hivyo unaweza ukamlea mtu, unaweza akawa mtu yuko chini yako, lakini anapokuzungumza maneno ya Mungu usiuangalie ukubwa wa madaraka yako ukamwangalia mtu kwa sababu ya uchini wake, yeye ni raia wa kawaida. Yasikilize maneno anayoyasema. Musa anamwambia Firauni, ya Firauni inni rasulun, mimi nimekuja hapa katika hali au katika daraja au katika nafasi ya kuwa mimi ni mjumbe min rabbil alamin, mimi ni mjumbe nimetoka kwa Allah. Idhhab ila firauna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu al-ayata al-kubra, lakini fakadhaba wa asa. Tayib, inni rasulun ilaika min al-khaliqi al-azim rabbi kulli shay'in wa khaliqihi wa malikihi, amenitume huyo mimi, haqiqun alayya au haqiqun ala alla aqula ala Allahi illa alhaqa, ni wajibu wangu, nimepaswa nisizungumze chochote kumuhusu Allah tabaraka wa taala isipokuwa nizungumze ukweli. Kwa hivyo nisikilize, nataka kuzungumza ukweli. Haqiqun ala alla aqul ala Allahi illa alhaqa, ay jadirun bi wa haqqa alayya alla ukhbira anillahi, nisieleze chochote kutoka kwa Allah illa bima huwa haqqun, isipokuwa kile kilichokuwa ni cha haki, wa sidiqun, na kilichokuwa cha kweli, lima a'lamu min jalalihi, kwa sababu mimi naijua nafasi yake na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, wa adhimi sha'anihi, na ukubwa wa cheo chake. Qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum, nakwambia kama hujaamini, nimewajilia na ushahidi na dalili zote kutoka kwa huyo Mola wenu. Ili neno Mola wenu, Mola wenu analirejea rejea kwa sababu Firauni tayari alishawajenga watu imani kwamba yeye ni Rabbu kwao. Kwa hivyo ndo anaambiwa Firauni, mimi nimetumwa na Rabbu kasio wewe. Ndiyo kule katika surati Taha akamuuliza, faman rabbukuma ya Musa, umeshikilia Rabbu Rabbu Rabbu, kwani wewe na huyu Harun Mungu wenu hasani nani? Musa akamwambia, Rabbuna, Bwana wetu, Mungu wetu, alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu, ni yule ambaye kila kitu kakipa umbile lake. Mwanadamu kampa umbile lake, ng'ombe kampa umbile lake, nyoka kampa umbile lake. Thumma hada, kisha kila mmoja akamuongoza njia za maisha yake. Utapita humu utapata riziki zako, utapita humu utapata maisha yako. Mnyama kaelekezwa, samaki kaelekezwa, mwanadamu kaelekezwa. Huyo ndiyo Rabbuna wa rabbuka wa rabbu kulli shay'in, Mola wetu na wako na ndiyo Bwana wa kila kitu. Kwa hivyo anamwambia kad ji'tukum bibayinatin min rabbikum, ukitaka salama Ukitaka amani, ukitaka radhi za Mwenyezi Mungu, fa arsil ma'iya bani Israila, naomba uwaachilie tu niondoke nao wana wa Israil watoke katika minyororo ya dhulma uliowadhulumu na kuwatawala, ukawaua waume wao, ukawadhalilisha wake wao. Basi salama yako ili Mungu awe radhi na wewe, jambo la kwanza, fa arsil maiya, naomba uwaachilie niondoke pamoja nao Bani Israil. Inshallah tusimame hapo tuje kuona majibizano ya Nabii Allahi Musa alayhi salam na Firauni la'natullahi alayhi. Allahumma hidna bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.